Penzi kitovu cha uzembe. Bwana, hii inakuja baada ya msanii Nandy na Billnass penzi lao kuzidi kupamba moto na mapenzi moto moto kweli kweli. Hii inatokana na wawili hao kwanza kujiachia na kuonyesha mapenzi yao hadharani. Nakumbuka ni kipindi kirefu kumekuwa kuna stories zikiendelea, mara wanaonekana pamoja, mara wanaonekana hawako pamoja, lakini watu wakaanza kusema Billnass ana mtoto kwa Nandy na Billnass ndio bye bye. Lakini mambo yamebadilika bwana, ndo mapenzi yamezidi kupamba moto. Ukicheki hapo nyuma walikuwa wako Dubai, baada ya kutoka Dubai wakaja tena Bongo, na jana walikuwa wako na full interview na mtangazaji Bidazan. Waliongea mambo mengi kuhusu mapenzi yao na Nandy aliweza kuthibitisha ya kwamba Billnass ana mtoto. Sasa siku ya leo bwana, ukipita kwenye Instagram wameweza kujiachia na ngoma yao mpya ambayo inaitwa Party. Hiyo ngoma wamemshirikisha msanii kutokea Nigeria, lakini msanii ana sehemu mbili, Nigeria lakini pia na Ghana. So ni msanii mkubwa sana, si mwingine ila ni Mr Eazi. Bwana anafanya vizuri sana kwenye mziki, na kumekuwa kuna fununu kama Nandy yuko chini ya Mr Eazi, lakini yeye mwenyewe alikuja akakanusha hilo swala. Sasa wamefanya nyimbo na tunahisi maybe ilikuwa ni hii project. Kwa kweli wanajiachia na njia ambayo wanaitumia kuipromote hii nyimbo, na ukilinganisha hawa watu hapo kwenye mahusiano imezidi kupamba moto zaidi, na penzi lao kama linazidi kupamba moto vile vile. Sasa nakupitishia kipande hichi cha video kutoka kwenye Instagram ya msanii Nandy wakijiachia kwelikweli na mpenzi wake huyo Billnass. Lakini kumbuka hii nyimbo inapatikana kwenye mitandao yote na pale YouTube, na wameomba mashabiki zao kwenda kujiachia kwenye challenge. Unajua mambo ya entertainment na burudani, it's all about kujiachia, kudance dance na kuruka na kile ambacho wasanii wa hapa nyumbani wanakuwa wanatusogezea. Sasa pita kwenye YouTube ya wasanii hao, sikiliza nyimbo hiyo inaitwa Party ukiwa wamemshirikisha Mr Eazi, na enjoy mambo yao wanayofanya kupitia promotion ya wimbo huo. Bana, hii ni Msasa Media na ulikuwa na mimi KEVOOHARD, nakwambia Msasa kisasa zaidi. Lakini kumbuka tunapatikana kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, na pia tuko na website ni www.msasaonline.co. Bana, wacha nikutakie wakati mwema.